Mwizi huyo mwizi, kamata huyo mwizi. Mwanangu sio mwizi. Kama mwanao asingekuwa ni mwizi, basi asingeniibia pesa yangu. Vipi, umemwibia pesa yake huyu? Hapana, sijamuibia pesa yake. Ameniibia pesa yangu, na kama unanibishia basi nenda kamsachi. Basi mama kaenda kumsachi pale, na ni kweli alimkuta mwanae na maokoto. Mwisho wa siku kwa aibu kaenda kumrudishia mshikaji, na mshikaji alitupa maneno mazito na kuweza kusema kwamba kama umeshindwa kumfunza mwanao, basi tuachie sisi walimwengu, tutamfunza na tutamfunza kisawasawa. Mama aliweza kumfumba mdomo na kuweza kumwambia kwamba naomba tu uende na naomba unisamee sana kwa jambo kama hili. Basi mama aliweza kumfuata mwanae na kuweza kumchimba mkwala mzito kwamba ni kitu gani ambacho unakikosa kwangu na ni kwa nini unaweza kuingilia kwenye mifuko ya watu na kuiba pesa. Mwanae aliweza kujitetea na kuweza kusema kwamba mimi ile pesa mimi niliiokota tu na yule mshikaji alinifuata na kuanza kuniattack, so umeweza kurudisha pesa ambayo ilikuwa ni riziki yetu. Basi bana, tukirudi upande wa pili tunakutana na huyu mwamba ambaye anakwenda kwa jina la William na yuko na demu hapo. Huyu demu huwezi kuamini kwamba ni mwanamke ambaye kalala naye usiku mmoja tu alafu hawana mahusiano yoyote. Na huyu bidada alikuwa akimwambia kwamba vipi kuhusu mahusiano yetu, na mshikaji kaweza kumjibu pale kwamba mahusiano yapi ambayo wewe unayozungumzia. Bidada kaweza kumwambia kwamba mimi na wewe tumesha share usiku mzima sasa, so isiwe kesi bana. Kampa simu na kuweza kumwambia kwamba niandikie namba yako alafu then tutabonga midabida. Mshikaji kaweza kumwambia kwamba siwezi kukupa namba yangu hata siku moja kwa sababu wewe sio kitu chochote kwenye maisha yangu. Bidada kaweza kushtuka pale na kuweza kumwambia kwamba kwa hiyo ina maana kwamba umenitumia kama ganda la ndizi alafu then unataka kunitema au sio? Sasa mimi sitemeki. Mshikaji kaweza kucheka pale na kuweza kumwambia kwamba yani mimi kuwa na wewe kwenye mahusiano ni sawa na mafuta na maji, ni kitu ambacho hakiwezekani. Bidada aliweza kukasirika pale, kamnyia shiti alafu then akateleza. Alivyofika nje akakutana na meneja wa mshikaji bana, kutaka hata kumsalimia alitoka nduki vibaya mno. Bidada aliweza kuzama ndani na kuweza kumchimba mkwala mzito mshikaji na kuweza kumwambia kwamba unajua kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mshikaji kaweza kusema nini? Kaweza kumuonesha simu pale. Mshikaji aliweza kuangalia kacheka pale na kuweza kumwambia kwamba mbona hivi ni vitu vya kawaida kwa upande wangu, ni nani ambaye atashindwa kunizungumzia mimi, maana mimi ni mtu maarufu. Na hapa ndo nakuja kugundua kwamba huyu mshikaji ni mtu maarufu vibaya mno, na ndo maana amekuwa na uwezo wa kulala na mwanamke hata asiweze kuwa mwanamke wake. Basi meneja wake aliweza kubwata pale alafu then akateleza. Tukirudi upande wa pili tunakutana na hii familia. Hii familia ningependa kukupa utambulisho mfupi. Huyu bidada anakwenda kwa jina la Rose, tutamuita Rose, na huyu mtoto mdogo anakwenda kwa jina la Didi. Hii ni familia moja, yani huyu Rose ni mama wa huyu Didi, na maisha yao yalikuwa magumu kimtindo, so wamekuwa wakijaribu kupambania pale. Na siku ya leo Didi alikuwa anamuomba msamaha mama yake kutokana na kitu ambacho alikifanya siku kadhaa zilizopita. Nadhani utakuwa na kumbukumbu nzuri kipindi kile ambacho alikuwa akifukuzwa kama mwizi baada ya kuonekana ameweza kuiba kitita cha pesa cha mshikaji fulani. Tukirudi upande wa pili, upande wa William kama kawaida yake, na siku ya leo kaweza kuvusha demu mpya hapa. Ghafla meneja wake kaingia ndani, mshikaji kashangaa kwamba he, tunaanza kuingiliana mpaka chumbani bila hata kupiga hodi. Meneja kaona aibu pale na akaona isiwe kesi bana, akaamua kuteleza pale, na kilichoendelea ni hiki hapa. Basi bana, meneja wakati yuko sebreni alikuwa akifikiria vitu vingi sana kwamba huyu mshikaji ataacha hizi tabia lini, kwa sababu msanii wake alikuwa ni kicheche sio poa, yani anawapelekea moto vibaya mno. Kiujumla alikuwa anautumia ustaa wake vile ipasavyo. Bidada alikuwa akifikiria pale mshikaji wakati anashuka, bidada akaona hapa hapa lazima siku ya leo nimpe ya moyoni. Bidada aliweza kumchana makavu na kuweza kumwambia kwamba wewe ni mtu maarufu sana kwenye huu mji na kila jicho linakutazamia wewe, na ndio maana siku zote skendo zimekuwa kila siku ni juu yako, lakini wewe naona ulioni hili na uwezi kuona kwamba ni jambo ambalo litaweza kukuletea madhara makubwa sana kwenye kari yako. Lakini mshikaji alikuwa mbishi sio poa, kwa sababu alikuwa akiona anachokifanya ni kitu sahihi, japokuwa meneja wake alikuwa anaona kama vile mshikaji anakosea. Basi meneja alikuwa anazungumza maneno mengi, mshikaji kaona isiwe kesi, kaenda kukaa kwenye kiti akaendelea tu kumsikiliza, na meneja alimwaga mapovu pale, alafu then akaona isiwe kesi akateleza. Tukirudi upande wa pili tunamuona mtoto Didi ameokota bonge la pochi na ina kitita kikubwa sana cha pesa. Mamake akawa anamshangaa pale kwamba umeiba tena au sio? Lakini mtoto aliweza kumwambia kwamba hapana mama, nimeokota na hii nimeokota ni halali kabisa kwa upande wetu. Lakini mama kaweza kumnyang'anya ile pochi na akaanza kuangalia muhusika ni nani, na kwa bahati nzuri kaweza kupata namba pale. Then alivyopiga, kumbe ile pochi ilikuwa ni ya mshikaji wetu William bana. Kaweza kupokea simu na kuanza kumuuliza we nani? Bidada kaweza kujitambulisha pale na kaweza kusema kwamba mwanangu kaweza kuokota pochi yako na niko nayo hapa. Mshikaji aliweza kushukuru vibaya mno na kaweza kumwambia kwamba ni location ipi tukutane ili mradi uweze kunipatia hiyo pochi. Basi bana, mshikaji baada ya kukutana na Lozi mambo yalikuwa ni kama hivi. Mshikaji kaweza kujitambulisha pale na Lozi kampatia Pochi yake. Mshikaji alivyojaribu kuweza kumpatia maokoto, huwezi kuamini kwamba bidada Rose licha ya umaskini wake, lakini alikataa kitita cha mshikaji William kwa sababu aliamua kufanya kwa moyo wote. Basi muda si punde Rose simu ikawa inaita, so aliamua kumwaga William pale na akaamua kuteleza. Wakati anaongea na simu, basi alikuwa akiongea na mwenye nyumba wake, na mwenye nyumba wake alikuwa amewaka sio poa. Alichokuwa akikihitaji ni maokoto, na hapa ndo nakuja kugundua kwamba bidada Rose alikuwa akidaiwa kodi sehemu ambayo alikuwa akikaa. Na hayo maongezi William alikuwa akiyasikia bwana, akaweza kumfuata yule bidada na kuweza kumwambia kwamba mimi nataka nikupe kazi, na kazi ambayo nataka nikupe ni kwamba uwe mfanyakazi wangu wa ndani, utakula vizuri, utaishi vizuri, pia mwanao ataishi vizuri, na kiujumla familia yako itakuwa poa. Kila mwezi nitakuwa nikikulipa naira 500,000. Basi bidada hakuona isiwe kesi, kaamua kukubaliana na ombi la mshikaji. Basi bana, tukirudi upande wa pili tunaona bidada Rose pamoja na mwanae Didi wamewasili kwenye mjengo wa William, na William alikuwa akiwapa maelekezo ya hapa na pale juu ya namna ya kuishi kwenye nyumba yake, then nikaweza kuonesha sehemu ambayo watakuwa wakipumzika. Basi tunaona siku nyingine ni kwamba Rose alikuwa ameanza kazi na alikuwa akifanya usafi hapa. Ghafla tu meneja wake na mshikaji akawa amezama ndani. Kama unavyojua meneja wake na mshikaji amekuwa akimaindi sana akimwona mshikaji akiwa na mwanamke mwingine, so alitamaki sana kuweza kumuona Rose kwenye hii nyumba, na aliweza kumuuliza wewe ni nani na umefuata nini? Na bidada aliweza kujitambulisha kwamba mimi ni mfanyakazi mpya kwenye hii nyumba ya boss William. Bidada akaweza kushangaa pale kwamba William hawezi akaishi na mwanamke kama wewe na hawezi akaajiri mfanyakazi wa aina yako. Mimi ninavyomjua William ni mtu mwenye madharau sana na ni mtu mwenye kinyaa, hawezi akaishi na mwanamke kama wewe. Bidada Rose aliweza kumuuliza kwani mimi nina nini? Nina kasoro gani? Meneja hakutaka kuongea sana, akaamua kuchukua time na kutereza pale. Tukirudi upande wa pili tunamuona William anampatia Didi zawadi ya tablet pale na kuweza kumwambia kwamba utakuwa ukicheza game na kuweza kucheki movie na vitu vingi sana ambavyo utaona vitakufurahisha. Basi Didi alikuja kumtamanisha mama yake pale na kuweza kumwambia kwamba William kaweza kunipa zawadi. Mama aliweza kukasirika kwamba da, umeshaanza vya kuombaomba au sio? Mama kamnyang'anya ile tablet, alafu kaenda moja kwa moja kwa mshikaji kaweza kumwambia kwamba hii nadhani haimfai mwanangu, so ungebaki nayo tu, au kama kuna namna unaweza ukafanya. William aliweza kumwambia kwamba hii itaweza kumsaidia yeye kuweza kucheza michezo yake kama vile game na kuweza kutazama movie. Basi mama hakuwa na la kupinga, akakubaliana na lile bana. Tukirudi upande wa pili tunamwona Didi alikuwa amerelax na kuendelea kunywa juisi yake pale. Ghafla meneja akaja na alivyokuta Didi amekaa pale akaweza kumshangaa na kuweza kumwambia kwamba wewe umepewa idhini na nani ya kuweza kukalia makochi kama haya, kwa sababu umekaa ovyo, yani uko rafu mchafu mchafu. Kaweza kumnyang'anya juisi kaweka mezani, alafu kachukua remote kaweza kumwambia kwamba hapa sio video show, hakikisha unakuwa na heshima na nyumba za watu, wewe muondoka hapo, unanitia tu kichefuchefu. Basi bana, huwezi kuamini kwamba Didi alikuwa akimsikilizia tu huyu meneja. Aliweza kushuka na kuweza kumwashia moto kwamba wewe kama nani, wewe ni nani kwenye hii nyumba mpaka uweze kunipangia mimi namna ya kukaa, namna ya kurelax, namna ya kufanya, yani chochote ninachokifanya eti nipangiwe na wewe. Meneja akaweza kumwambia kwamba mimi ni meneja wa William. Didi aliweza kutamaki na kuweza kumwambia kwamba hey, kama wewe ni meneja wa William basi wewe ni meneja wa William tu, huwezi kumeneji kila kitu humu ndani. Huwezi kuamini kwamba katoto Didi kaliweza kumwashia moto vibaya mno. Meneja naye alijaribu kuwasha moto pale na kuweza kukaambia kwamba wewe ni mtoto mdogo, huwezi kuniambia maneno kama hayo, la sivyo nitakufumua vibaya mno. Kadidi kaliweza kumwambia kwamba nifumue, huna chochote ambacho unaweza ukanifanya, yani wewe ni kubwa jinga tu, unaweza nikakufanya chochote ambacho mimi nitataka. Muda si punde mamake na Didi akawa amefika pale na akawa anamzuia Didi juu ya kuweza kujibizana na meneja William. Alivyomuona Rose amefika pale, basi akaona mkombozi ametimba, na moja kwa moja matusi yake akaanza kumtupia Rose pale na kuweza kumwambia kwamba wewe ni malaya tu, ulikosea kumzaa huyu mtoto, amekuwa kahaba kama wewe. Didi aliweza kutamaki pale na akajaribu kuweza kumtembezea mtimbo huyu meneja, lakini meneja alimwambia kwamba uwezo ukanifanya chochote, baada ya kuona mama yake na Didi alikuwa akimzuia Didi, na Didi aliweza kupelekwa ndani, na baada ya hapo akabaki Didi pamoja na meneja. Meneja aliweza kumwambia kwamba inatakiwa umtengeneze mwanao vizuri, kwani sisi walimwengu tutakusaidia kumtengeneza, na hili jambo siwezi nikalikalia kimya kabisa, lazima nitaliwasilisha kwa William, lazima nihakikishe kwamba ninawafukuzisha humu ndani kwa sababu mmekuwa na jeuri vibaya mno. Lakini bidada Rose aliweza kumwambia kwamba naomba unisamee kwa niaba ya mwanangu, kwa sababu kupitia hii kazi nategemea kiukubwa sana juu ya kuendesha maisha yangu. Basi meneja akaweza kumwagia mapovu pale, alafu then akateleza. Na tukirudi upande wa pili tunamuona meneja anaendelea kumpanga pale William na kuweza kumwambia kwamba hawa inatakiwa uwafukuze tu kwa sababu hawana faida kwenye hii nyumba, wamekuwa wakileta tu hasara, na huwezi kuamini kwamba kile kitoto kimefikia hatua mpaka ya kunitukana mimi, eti kinaniita mimi malaya kweli, mimi malaya kweli. Mshikaji kaweza kumwambia kwamba mimi ninachomjua Didi hawezi kuzungumza maneno Kama hayo. Na ni kwa nini unaweza kutengeneza ugomvi na wakina Rose? Uache tu waweze kufanya kazi hapo, kwa sababu hakuna chochote kinaendelea zaidi ya hicho. Wewe kazi yako ni meneja, kisha kwamba unasimamia misingi yako. Meneja kaona aibu pale. Tukirudi upande wa pili, William alikuwa akimshikisha script Rose kwa sababu alitamani kumwona Rose akiweza kupiga hatua kwenye maisha yake tofauti na kuweza kuwa mfanyakazi wa ndani. So mshikaji alijaribu kuweza kumpa na kuweza kushare kipaji chake pamoja na Rose. Muda si punde akaja meneja pale na alimfuma Rose akiwa anasoma script. So alimpa simu mshikaji na kuweza kumwambia kwamba kuna watu wanatamani kuongea nawe, na mshikaji kapanda juu. Basi Rose alibaki na meneja pale. Meneja aliweza kumwambia kwamba wewe unajidanganya, unadhani William anaweza kukufanya wewe kuwa star au sio? Unaona anajituma sana kuweza kusoma hizo script. Sasa usichokijua ni kwamba William wadada wengi sana alijaribu kuweza kuwafundisha kama hivi hivi anavyofanya kwako, na aliishia tu kuwapelekea moto, alafu then akawatelekeza kama ganda la ndizi. Basi bidada Rose aliweza kujisikia vibaya pale na moja kwa moja akaamua kukimbilia chumbani kwake, na mwanaye alivyoweza kumuuliza kwamba shida ni nini mama, mbona kama hauko sawa? Mamake aliweza kumwambia kwamba wewe ndo tatizo, yani wewe ndo chanzo, wewe ndo chanzo mpaka sasa mimi na meneja hatuelewani. Mtoto kaweza kusema kwamba he, kumbe tatizo ni meneja, basi isiwe kesi. Mtoto Didi kaamua kushuka na kumfuatia meneja pale na kuweza kumwambia kwamba naona bwana umeamua kumtawala mamangu, yani unakitawala tu kichwa cha mamangu, lakini mimi kunitawala huwezi. Kazi yako ni kuweza kummeneji William na sio kutumeneji sisi na nyumba ya William. Hakikisha unasimamia misingi yako ili kazi yako iweze kwenda vizuri. Na William alimkuta mtoto Didi alikuwa akimwashia moto pale bidada ambaye ni meneja wake na William. Na mtoto aliweza kumwambia William kwamba unatakiwa kuwa makini sana na huyo meneja wako kwa sababu anaweza kukusababishia matatizo makubwa sana kwenye career yako. Kazi yake ni kuweza kukumeneji wewe, lakini sio kutumeneji sisi ama familia yako wala nyumba yako. Basi mtoto alimchana makavu William alafu akateleza pale. William naye kaanza kumwashia moto meneja kwamba nini ambacho unakifanya, kwamba wewe kila mtu ambaye yupo karibu naye unakosana naye, yani hujai kupatana na mtu yoyote ambaye yupo karibu na mimi. Mdada akaweza kumwambia kwamba mimi nakujali na najali sana career yako, na ndio maana kila siku nimekuwa nikipambania kuhakikisha kwamba unakuwa sawa. Mimi nakutetea, sio kwamba nakuharibia bana. Mimi nahakikisha kwamba brand yako inakuwa sawa. Basi bana, baada ya mabishano makali meneja akateleza pale. Na tukirudi upande wa pili tunamuona meneja alikuwa akiingia kwenye nyumba ya William, na baada ya kuingia kaweza kukutana na Rose pale. Aliweza kumuuliza kwamba vipi William yupo? Rose kaweza kumwambia kwamba William ameweza kutoka. Bidada aliweza kumwambia kwamba naomba tusameheane kwa yale mambo ambayo yamepita. Rose alishangaa pale kwamba he, siku ya leo meneja anaomba msamaha. Basi hakuwa na budi kaamua kumsamehe pale. Basi meneja alianza kumchimba Rose pale na akamuuliza kwamba vipi baba wa huyu mwanao yupo? Rose aliweza kumwambia kwamba yupo, lakini tuliweza kutengana naye. Vipi anatoa huduma za mtoto? Hawezi kutoa huduma kwa sababu mimi na yeye tuliweza kukosana vibaya na niliweza kumwambia kwamba sitaki kitu chochote kutoka kwako. Basi meneja akasikitika pale. Licha ya hayo yote waliishia kupiga stori za hapa na pale, alafu meneja akatereza pale. Tukirudi upande wa pili tunamuona mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la William akiwa anamfikiria sana bidada Rose, na alikuwa akifikiria mambo mengi zaidi na zaidi, na hapa ndo tunakuja kugundua kwamba mshikaji ameanza kumpenda Rose kwa namna moja ama nyingine. So siku ya leo alikuwa akimfikiria sana bidada Rose. Na tukirudi upande wa pili kwa bidada Rose, yeye alikuwa akidiri tu na script kwa sababu alikuwa akihitaji kuweza kubadilisha mfumo mzima wa maisha yake, kwani kupitia William alitamani kuweza kubadilisha maisha yake ili mradi aweze kupata pesa ambayo katumia jasho lake. Tukirudi pia upande wa pili, William alikuwa akitafuta kitu hapa na ninagundua kwamba alikuwa akitafuta cheni yake, na alishuka na kuweza kumuita Didi kwamba vipi, umenionea cheni yangu? Didi aliweza kumwambia kwamba mimi sijaiona. William anaanza kung'aka pale na kuweza kumwambia kwamba wewe ndo pekee ambaye najua unaweza kuwa umechukua cheni yangu, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kaingia chumbani kwangu alafu akachukua cheni tu. Na William alikuwa akimaanisha kwamba kama ni mwizi ameweza kuingia kwenye hii nyumba basi angezingatia maokoto na vitu vya thamani tofauti na hiyo cheni. So William moja kwa moja alimdirect Didi kwamba yeye ndo akaweza kuchukua hiyo cheni. Didi aliweza kubisha na William akaweza kumwambia kwamba ni nani ameweza kuingia chumbani kwangu na kuweza kuichukua cheni yangu. Basi mamake na Didi kaweza kumchukua Didi na kuweza kumpeleka mpaka chumbani. Kaweza kumuuliza, lakini Didi alibisha na kuweza kumwambia kwamba mimi kama ningechukua mama basi ningekwambia na nichukue cheni, mimi nitapeleka wapi? Naweza nikauza wapi au naweza nikaifanyia nini? Basi bana Didi aliweza kujitetea pale na mamake alikuwa akimwamini sana Didi. Muda si punde meneja wake na William alitimba pale na kuweza kumwambia kwamba nasikia kelele hapa. William kaweza kumwambia kwamba ni cheni yangu naitafuta lakini sioni. Meneja kaweza kumwambia kwamba usinitanie bwana. Kazama kwenye chumba cha kina Didi kaanza kupekua pale na alianza kupekua kwenye mabegi, mwisho siku kaanza kutafuta kwenye vitabu, na inavyoonekana namna anavyotafuta anaonekana kama anajua kabisa kwamba kitu kipo Sehemu fulani. Mamake na Didi alikuwa akimshangaa pale. Meneja alikosa ambacho alikuwa akikitafuta, karudi kwa William na kuweza kumwambia kwamba nilikuambia tangu awali kwamba uwafukuze hawa, lakini umekuwa mbishi vibaya mno. Muda si punde Didi akawa ametimba pale na aliweza kumuonesha video William, japokuwa William alikuwa akimletea fujo hapo, Didi kaweza kumuonesha video na video ndio inakuja kutuonesha kwamba kumbe mhusika mkuu ni meneja, na inatuonesha kabisa kwamba meneja aliweza kuingia kwenye nyumba ya William na akaichukua ile cheni alafu then kaipeleka kwenye chumba cha kina Didi. William alishangaa pale na macho yaliweza kumtoka kwamba kumbe hili valangai ikaweza kulianzisha meneja, na meneja alikuwa akimshangaa sana William kwa sababu alitamaki vibaya mno, na Didi kaweza kumuonesha meneja akiwa na mwemo kwamba Meneja alitamaki pale na William kaweza kumwambia kwamba kwani shida ni nini?
huyu ni nani?
Tatizo ni nini mpaka unachukia watu wangu wa karibu? Meneja kasimama pale kwa hasira na kuweza kusema kwamba tatizo ni mapenzi, yani tatizo ni kwamba mimi nakupenda wewe, lakini hujawahi kujali hata siku moja, umekuwa ukinifanyia vitu vya ovyo kila itwapo leo, unabadilisha kila siku madem. Na kuonea tu huruma kwa sababu nimekuwa nikihuzunika kumuona mwanaume ambaye mimi nampenda amekuwa akipotea, lakini nimeshindwa bwana, nimechoka kukuona unanidharaulisha kwa kuweza kutoka na kaba huyu, yani mwanamke ambaye hana mbele wala nyuma, lakini nakushangaa umekuwa ukimpa thamani. William kaweza kumjia juu kwamba huwezi ukasema hana thamani, kwangu mimi ana thamani kubwa tofauti na vile ambavyo unamaanisha wewe. Basi bana, baada ya maneno mazito ya William, meneja yalimchoma pale, akafunguka na yeye yake ya moyoni. Baada ya mabishano makali, meneja akateleza pale, na baada ya meneja kuteleza, basi bidada Rose naye kwa uchungu kaenda kuchukua begi lake chumbani na akawa anahitaji kuweza kuondoka kwa sababu aliona hapa hapamfai tena, kwa sababu hana chake tena. Mshikaji aliweza kumzuia na kuweza kumwambia naomba usiondoke, na bidada alipojaribu kumwambia kwamba mimi ni lazima niondoke kwa sababu kwenye hii nyumba mimi nimekuwa ndo chanzo cha magomvi, yani mimi ndo nimekuwa nikikwamisha baadhi ya mipango yako. Lakini mshikaji aliweza kumwambia vitu ambavyo vilivyoko moyoni mwake na kuweza kumwambia kwamba tangu umekuja kwenye hii nyumba umekuwa kama taa, yani umekuwa kama faraja kwenye hii nyumba. Kwa nini huwezi kuondoka na huwezi kuamini kwamba kipindi chote ambacho umekuwa karibu na mimi umeweza kubadilisha sana mfumo wa maisha yangu. Kiukweli naweza nikakwambia kwamba nina hisia na wewe, yani nakupenda. Yani katoto kalikuwa kakitabasamu tu kuona mshikaji akitukunyuka maneno matamu kwa bidada pale, na kilichofuata ni hiki hapa. Basi bana, mtoto kaweza kumshtua mama yake kwamba
msifanye mbele yangu.
Basi wamba wakaona aibu pale kwa sababu mtoto kawaumbua sio poa. Mwisho wa siku bidada kaamua kujituliza kwenye kifua cha mshikaji na mtoto kabeba begi kaenda kulipeleka chumbani. Alivyorudi alikuta wamekumbatiana pale na mtoto kaweza kuwapigia makofi, kwani alifurahia juu ya mahusiano ya William pamoja na mama yake, kwani aligundua kwamba juu ya mahusiano haya basi maisha yao yameenda kubadilika. Basi bana, kupitia movie hii mimi nimeweza kujifunza kitu kikubwa sana kwamba ukiwa na mtu ambaye unampenda ni vyema ukaweza kuzungumza haraka iwezekanavyo, kwani unaweza kuwa unampenda mtu alafu umwambie chochote, alafu akaja mtu tu from nowhere alafu akabeba kile ambacho wewe ulikuwa ukikisubiri kwa muda mrefu. Mfano tu ni kama meneja amekuwa akimpenda mshikaji kwa muda mrefu sana, lakini tunda lake limekuja kubebwa na Rose. E bwana, kama ndo mara yako ya kwanza kuweza kujiunga pamoja nasi ni vyema ukasubscribe. Maandishi yaliyo chini ya video hii upande wa kulia ameweza kuandikwa neno subscribe, pia utabonyeza alama kengele itakayokuja mbele yako. Kama nilivyozungumza hapo awali kwamba tuna mchakato wa kuweza kufikisha subscriber 100,000. So cha kufanya hakikisha una subscribe na kuweza kushare video hii kwa watu wengi zaidi. Pia usisahau kulike na kucomment, na kwenye comment yako utaweza kuniambia unaitwa nani, unatokea wapi na maoni yako wewe ni yapi, na pia utatuambia ni mangapi ambayo umejifunza kupitia movie hii kali ya siku ya leo. Na pia kwa wale ambao watahitaji kuweza kufanyiwa matangazo, namba ni ile ile 0655660003 mwisho. Na nisikuchoshe, nichukue fursa hii ya kukuaga na kusema bye bye, asante na chao, tutakutana kwenye movie zingine.